Kobie, wewe pikipiki utaweka ndani. Makobie. Oya. Oya, mama pirao. Ya biriani.
Upande huku tunasimama.
Salamu. Pikipiki inabidi wewe. Oya, sholo kuweke. Oya.
Naitwa Maji wa Simba. Tunashukuru ni Jumapili nzuri tulivu, hali ya hewa inaruhusu. Tuko ndani ya ukumbi wa Julius Nyerere hapa. Tumekuja kufanya maamuzi sahihi kuchagua viongozi ambao watakwenda kutupeleka miaka 4 ijayo. Hakika kila mwana Simba alifika hapa atakwenda kufanya maamuzi sahihi ya kuweka uongozi sahihi kwa maslahi ya Simba na kwa ujumla wote.
Siku leo nisikia raha sana kuja kupiga kura kuchagua viongozi wapya.
Mzenga. Mzenga hapo.
Namshukuru Mungu nimeamka salama na niko poa, niko fiti kabisa. Siku muhimu leo, unajua kila mwana Simba leo ndo anaonyesha uwanasimba wake uko wapi. Tumekuja hapa kuchagua kiongozi aliyofaa, anayofaa, ambaye ataenda kuifanyia mambo mazuri Simba na sio bla bla. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumekuja hapa. Mimi hapa nipo na chupa langu kwa ajili ya kwenda kumchinja mtu ambaye wasofaa.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimetoka kwenye ibada leo Dominika 4 mwaka huu wa kanisa, nimekuja kupiga kura kuwachagua viongozi sahihi.
Wampita hapa, unapita pale moja kwa moja.
Awali yote kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kufika kwenye eneo hili kuja kufanya maamuzi kwa timu yangu pendwa. Na imani kabisa leo wana Simba wanataka kufanya maamuzi kwa ajili ya timu yetu. Tupige kura kuwachagua viongozi watakaosimamia timu yetu. Tumechoka kunyanyaswa na utopolo. Tumedhamiria kabisa tupate viongozi thabiti wenye kuhakikisha timu yetu inakuwa kama inavyotangazika kwamba ni Simba ya Kiafrika ya kidunia.
Tumekuja kupiga kura, tumekuja katika mkutano kuja kupiga kura, ni hivyo tu.
Hapa hatuhitaji watu, kama mtu mbele, hatuhitaji watu. Njoo hapa. Jamani, twendeni kule. Kina mama foleni hapa. Kila kadi shika mkononi, mama foleni hapa. Hapa. Hamna foleni ya wazee hapa,
Jamani, acheni maneno mengi. Umesikia? Sisi ndio tunaongoza, mtafanya kazi itakuwa ngumu.
Kina mama foleni hapa, foleni ya kina baba huku.
Nyie acheni, sisi tufanye kazi. Foleni yupo. Tunajua huyu mzee, tunajua kila nani watajaa kila mtu ana miaka 15 na
Tunaenda kupiga deki leo. Tunasafisha kabisa. Hatutaki usajili hewa sisi. Tunataka usajili hewa sisi. Wewe Manzoki watamtafutia timu ya kucheza.
Wanatuletea Manzoki?
Watamtafutia timu ya kucheza.
Usifuate kamera hiyo utakosea.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.